Displaced.
Baadhi ya viongozi wa kidini chini ya mwamvuli wa kina baba wa Kihoro wamepaza sauti zao wakitaka bunge kuharakisha sheria za kuharamisha mapenzi na ndoa kati ya watu wa jinsia moja. Wakiongozwa na Askofu Jerry Kibarabara, wamemtetea mke wa naibu rais Rigathi Gachagua, mhubiri Dorcas Gachagua, kwa msimamo wake wa kupinga ushoga. Viongozi hao wanashikilia kuwa mapenzi kati ya watu wa jinsia moja ni kinyume cha maadili ya Kiafrika na mafunzo ya Biblia, mienendo ambayo haifai kuruhusiwa kabisa. Askofu wa kanisa la Redeemed Gospel Arthur Gitonga na mwenzake wa Deliverance Church Mark Kariuki walikariri msimamo huu.
Mambo ya ushoga, mambo ya mwanaume kuoa mwanaume mwingine ama mwanamke kuoa mwanamke mwingine, hiyo ni aibu, haikubaliki na hatutaikubali. Kwa hivyo walio hapa, mlio hapa na mlio Ulaya ama mlio wapi, mwelewe hivi, msimamo wa kanisa ni kwamba hatukubaliani na ushoga, kwa sababu hiyo hailingani na neno la Mungu, na hatutaki kuchukua mawaidha kutoka nje ya kuja kuharibu society yetu, kuharibu watoto wetu, vitu ambavyo havina maana, hatuna haja hata ya kuvizungumzia.
Hata Sodoma na Gomora waliangamizwa wote kwa sababu ya mambo ya jinsia moja. Na kwa hivyo hatuwezi kukubali kitu ya aina hiyo ikubalike katika nchi ya Kenya, kwa maana nchi ya Kenya, taifa yetu ni ya mambo matakatifu. Mungu nguvu yetu, wimbo wa taifa unasema hivyo. Kwa hivyo mambo ya uchoga na mambo ya aina hiyo haiambatani maandiko, na inaweza kuleta laana na maafa katika nchi ya Kenya, na tunaikataa kabisa.
Tunalaani hiyo hapa na tunasimama na Her Excellency Pastor Dorcas Rigathi akisema ya kwamba hii ulawiti na hii ushoga watafute mahali ya kupeleka. Hapa Kenya is a no go zone, hatutaki ije Kenya.
The senior spiritual fathers in their bid to fulfill the prophetic mandate are, number one, united through the gospel of our Lord Jesus Christ in the desire to make our communities better in accordance to the word of God and the Constitution of Kenya. We respect and promote the basic rights of all people.
We further state that we stand with Pastor Dorcas Rigathi, the church in Kenya, and the Word of God as a whole, even when she has worked so tirelessly to salvage the boy child from drug addictions and other substance abuse, including other unfortunate members of the society.
Na wafungwa 1000 vile vile mia.